Kwenda zake huko, akaenda akawaambia wengine hivyo, akatokeza huyu amekuja na jikovu la hapa, huyu ana majikovu ya ajabu ajabu usoni. Yaani vile wakija mwenyewe unaona da, hawa kweli mbwa hawa. Kuja kweli nawatilia, unaomba mpaka ile sufuria lote likaisha, ile robo ilobaki. Naambia, you see Mr. Jalal, this is the baraka for the Allah subhanahu wa ta'ala. You mustn't think about those they have. You must think it also for those they don't have. Usifikirie kwa wale ambao wanacho tu, fikiria hata kwa wale ambao hawana. Mashallah, Abdul, you are the Muslim. I'm a Muslim. Why I don't see you to go to the mosque? I'm no, you don't ask about that. Even you every day you say to a Muslim, but why I don't see you to go to the mosque? And I'm, oh, I'm praying in my house. Oh, you pray in your house? And I'm, okay. Let's go, Mr. Jalal, home. Anaangalia pale, oe. Nikachukua meza tia ndani mule mezani yenyewe tia ndani, funga pale. Hao naingia ndani ya gari tuarudi Pelgoni Park nyumbani kwetu. Maya Filipi. Tunarudi, karudi mpaka home. Nafika home pale, ile sufuria moja iliyokuwepo.
Iliyobaki nyumbani
Wamkuta mkewe sasa ndo anawauzia watu pale.
na nauza.
Mkewe anawauzia. Mara si ndo anamuuliza mkewe, wewe bwana, nani alikwambia uuze chakula hichi? Mkewe kashangaa. Ambia wewe unaniuliza mimi nani aliniambia niuze chakula? Watu wamekuja wako saa zote hapa wapo hapa wanataka chakula. Wewe upo. Sasa tufanyeje? Ambia je, you are naya postprat je. Kala jua pumbavu brother. Sasa ile maana ile anamwambia you are naya. Yaani kwamba wewe
Mm.
unafanywa wewe mpumbavu wewe.
Tufupishe maneno tu nini maneno kidogo. Aha.
Ushaona Maalim Seif basi akakaa pale mwenyewe sasa, mkewe akaenda zake ndani, akakaa mwenyewe akawa anauza chakula.
Mm. Mm.
Akauza chakula, akauza ile Ijumaa mpaka alipofika jioni akawa kamaliza.
Mm.
Anaambia bwana Abdul, hivi sufuria ziweke sehemu yake. Nikazichukua zile sufuria zote nikaziweka kwenye garage, kuna garage pale.
Mm.
Nikaweka pale kwenye garage kwa ajili ile Jumamosi mimi nitaziosha zile.
Mm.
Jumamosi kweli kuamka ndo kitu changu cha kwanza kile, nikaosha vizuri tu Maalim Seif. Sasa nakuja kujiangalia mimi na kete zangu hizi tatu zimebaki Maalim Seif.
Mm.
Ushaona bwana.
Mm.
Na ile ile Ijumaa yeye alinigea langu randi 600 kanishikisha.
Mm.
Randi 600 Jumamosi sasa itakuwaje hii randi 600? Najisikia hamu ya kula nini? Kula mdudu.
Mdudu gani? Nyoka,
Mdudu huyu wa kwetu sisi tunaita ngiri huyo.
nguruwe.
Na hamu ya kumla ule mdudu kwa sababu ule mdudu si mabaharia, tukimla inakuwa tunawafanya wale mawivu wachawi wetu kubongo wao wanaona chenga.
Mm. Mm. Hawaoni.
Hawaoni yani hata yale mambo yao wakiyafanya hatupati.
Sasa ukija kwenye imani yako ya Kirastafari inakuwaje? Na kati Rastafari hawali nyama.
Hawali nyama.
Yeah.
Sasa ile si imeshaingia kwenye dawa.
Mm.
Yani kitu kishakuwa dawa, ina maana imani inabidi kidogo uiweke kando, sio kwa sababu dawa unatakiwa upone.
Mm.
Unapopata kitu dawa inabidi lazima ukizingatie kwa sababu ni dawa. Na sio kila siku unapata kwa mwaka mara moja. Ushaona Maalim Seif?
Lakini ni dhambi hiyo pia.
Sasa Maalim Seif vingi mnatofanya dhambi Maalim Seif.
Aha.
Basi da kunipa hela langu na mfukoni, jirani yake yule pale kuna kaburu anafuga manguruwe mengi tu ile Jumamosi ile. Kaona hii itakuwaje, nitaipata vipi? Kwa sababu ule kaburu yani yeye ni ana mitenda tu, yani anabeba mitenda na chinja na anaondoa tu na gari. Ikabidi mimi nipite nyuma kwa nyuma mpaka kule kwa kaburu. Naenda kumkuta bonge la jibabu limekaa nje. Goya hiyo imevimba yenyewe kama nguruwe. Si unajua ile ngozi ya nguruwe ilivyo, na mtu yuko vile vile, bonge la jingozi limevimba. Kamcheki yule babu kavaa jipama lake kubwa. Kamsogelea mpaka karibu pale. Mbia puta, yes.
The pork. I want the pork. I want quarter of it. You want a quarter? How much quarter? Naambia 200 rand. Akampa randi 200. Akamwita mama mmoja yule, ningekumbuka kama alikuwa na jina Maria. Kuja Maria yule akamwambia yule mzee yule, lete robo. Letee huyu robo. Basi yule Maria kule kule ndani akapima, akaniletea mimi kwenye kimfuko cha akanipa kile kimfuko changu.
Oh.
Kunipa kimfuko changu nikatoka zangu nyuma kwa nyuma hiyo mpaka pale nyumbani pale saa 12 jioni ile ilikuwa. Nikaingia zangu ndani, nikafanya mambo yangu, nikatengeneza rosti langu zuri pale. Nikatoa mimi, manake Babu Seif nilikuwa nikila nakula nusu na robo.
Ya ugali.
Yani asubuhi mimi sili, asubuhi nakunywa tu uji wa ngano basi. Lakini kila ile time nakula inabidi nigonge nusu na robo. Usiku nagonga mkate ule, kama ni Albani au sio eh? Kama ni lofu ile mkate mzima ule. Napaka Blue Band na chai yangu ya rangi pale, nagonga yote ule. Babu Seif sikuwa hivi, yani humu kulikuwa kumekaa hivi.
Kidali kidali
Yani haya maisha tuliokuwa nayo ya bongo haya. Unaona Babu Seif bwana, toa kile cha ugali kweli. Sasa katika ile mkanga ule nguruwe alitoka mafuta mengi sana. Basi ile mafuta nikaya mimina kwenye kichupa changu, nilikuwa nimeweka kwenye kichupa kile.
ya kujipaka.
Yani hayo ya kutoa toa zohali hayo. Au sio bwana? Yaani ukioga vizuri alafu unaondoa shetani wabaya. Ni ndio ile unakata channel za bongo.
Mm.
Ushaona Maalim Seif bwana? Sasa ile Ijumaa, ile Jumamosi sasa nakwenda Jumapili.
Jumapili.
Kuamka asubuhi Jumapili ile nikatoa nguruwe wale nini kondoo wale nje pale. Nikatoa toa na wanyama wengine wote, nikawekea vyakula mule na mabata. Yaani yule jamaa na mazagazaga ya Maalim Seif.
Mm.
Nikawekea wote wale. Hapo nina kete zangu hizi tatu zimebakia hizi.
Tatu.
Kaona hizi kweli leo zitanipeleka. Sasa nikawa natafuta sehemu ya kwenda ili muda niupeleke mbele. Shaona Babu Seif bwana, ili nisizivute asubuhi au mapema mapema, yani nijezivuta jioni ili niamke
Jioni sikapika vizuri.
Jumatatu nifanye mambo yangu.
Kwenda kuchukua mzigo mwingine.
Sasa nikaona hapa nitakwenda wapi? Kule sasa nasikia mabunduki yanalia huko. Nasema huku gani klabu mimi nitakujua lini huku?
Mm.
Huku nitakujua lini? Nikatoka sasa nje ile nyumba ile. Ndio barabara inapi. Nikatoka kwa mlango wa 1 nikawa nimekaa barabarani sasa kama navuta vuta sigara. Kumbe yeye kule ndani yule ananiona. Nyumba scented ile akikaa naona barabarani kote kule.
Eh.
Kumbe ananiona alivyokaa pale barabara. Mara kafungua dirisha, "Oye Abdul, where are you going?"
Mm.
Yani Abdul unakwenda wapi? Nikamwambia no, I'm not going nowhere. I'm around, just around. Okay, but be careful. The Bura is going to shoot you and skit you. Anaambia kaburu atakupiga risasi na kuue.
Mm.
Yaani kwa maana hiyo usende tembea tembea labda ukataka kuibaiba vitu vya watu au sio bwana?
Tembea vya watu ya
Nikamwambia inshallah my brother. Nikawa niko pale pale njiani. Alifunga dirisha lake, nikasema ngoja nitembee huko. Nikatembea kidogo kule ninakosikia bunduki zinali kwenda kwenda kule, ndo nikakuta ile njia sasa inaingia ndani kule na bango Gani Club.
zinapolia. Mm.
Nikateremka kule mpaka ndani, naenda kukuta geti kubwa na kuna makaladi pale security. Kabonyeza kengele. Kumbe ile kengele napobonyeza pale sinalia pale kwa wale ma security, lakini nalia mpaka kule ndani ya nyumba.
Ndani kwa mabosi.
Yule security akaja hapa ananiuliza vipi wewe?
Mm.
Naambia mimi nakwenda ndani.
Ndani.
Ushaona Maalim Seif ananiuliza huku ndani wewe nani anakujua? Nikamwambia mimi bosi ananijua huku.
Mm.
Mimi naenda huku ndani. Bosi anakujua eh. Na jingine nalifikiria Maalim Seif, yani vile naongea vile nadhani pia kuna kamera ilikuwa wananiona kule. Akanifungulia yule jamaa. Unajua Niko fresh tu, sop sop vizuri, au sio? Huyo nikawa natembea natembea natembea, nafika kule karibu sasa na lile eneo ile, namuona anakuja sasa mzungu. How are you? I'm fine. You're right, you're right. What do you want? Namwambia mimi hii bunduki ninavyosikia mimi nakaa nyumba ile pale, naiona ile nyumba ile, ndio nakaa pale. Mimi nimependa tu leo kuja kutembea au nione.
Nione.
Akaniambia okay, you come just to see you. Niambia yeah. Akaniambia welcome. Akanichukua mpaka kile kijisehemu kama kiji hoteli hivi. Alafu kule ndo wanakolenga risasi kule yani. Wamekaa kina mama, watoto, kila mtu na bunduki yake. Wanalenga, nikakaa pale kwenye kiti. Nikaangalia. Nikaenda pale nikanunua double O soda zao zile lita 1.5 ile 1.5 nikanunua nikakaa pale. Nikawa nani? Wale wanalenga risasi zao. Be, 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 be. Kaka. Nimewaangalia pale mpaka muda sasa umeisha ule. Unakaribia kuisha ule muda. Sasa kumbe siku ile ambayo mimi nimekaa na wale watoto kule nilowauzia bangi, huyu babu yao si alikuja kule na gari akaja kuniuliza kwamba wao umewauzia nini, mimi nikakataa, au sio bwana?
Ndio.
Sasa kumbe yule ni babu wa wale watoto, na alafu yule niloongea naye hapa ni baba wa wale watoto.
Watoto.
Sasa huyu baba huyu akaitwa ndani na babu yake na baba yake, njoo kwenda kule ndani, akaambia huyu si ndio yule nakwambia siku ile huyu alikuwa namuona katika teleskopu anawauzia watoto wako nini kule, ndo huyu ambaye alimfuata na gari kule.
Baba yake njoo.
Ah, yule mara namuona yule jamaa anakuja, yuko serious. Akaja naye akakaa kwenye kiti kama hivi, akaniuliza wewe jina lako nani? Nikamwambia mimi jina langu naitwa Abdul. Ah, you are Abdul eh. Pale wewe una nini? Nikamwambia mimi I'm the shamba boy, farmer boy in the please, sorry. Just I want to ask you something. Nikamwambia okay, ask brother. The one day there, did you say
Sauti unapoongea unaponiongeza mimi wengine wanakuwa hawakusikii kule.
siku ile uliwauzia nini watoto wangu kule kwenye ile kimlima kile? Nikamwambia kwenye kile kimlima kwa sababu alikuja babu yao kule akakuuliza wewe umewauzia nini, wewe ukakataa. Nikamwambia kweli mimi sina nilichowauzia kule. Wale walikuja tu baada ya kuniona pale nimekaa juu, walikuwa na pikipiki zao, wakaja tu pale kuniangalia, wakawa wanaongea wao, mimi siwaelewi, wanaongea Kiafrikansi. Hujauzia chochote? Nikamwambia sijawauzia, hebu waite alafu waulize hapa. Yule mjomba akawaita kule, akagonga simu akawaita, wakaja wote, wako wanne, wanawake wawili na wanaume wawili. Lakini siku ile ujue walikuwa kama wako sita hivi, sijui sasa ni majirani wale au ndugu. Kuja wale watoto wa kike wawili, wanaume wawili, wakaambiwa hey, mnamjua huyu? Wakasema huyu tunamuona kule kwenye ule mlima anakaa kaa kule. Siku ile huyu aliwauzia nini kule? Akamwambia no, hajatuuzia kitu sisi. Nikamwambia huyu hapa, unamuona huyu wa kiume? Huyu alichukua sigara zangu zilikuwa chini, akachukua sigara tatu Peter Stuyvesant. Umeona yule mtoto wa kizungu ananiangalia hapo hapo, akamwambia yes daddy, I was take two, three Peter Stuyvesant the cigarette for this guy. Nikamwambia you right brother, they didn't take nothing. Nikamwambia nothing. Akamwambia nendeni, akaondoka. Mitoto imenona brother. Mwenyewe nikaona da, ndio kama napata mtoto kama hivi wa kikaguru. So mchezo brother. Hey, Mwalimu Sefu usifanye mchezo. Kaona da, hao wakaondoka. Ondoka wakaenda zao. Yule mjomba yule namwambia bwana mimi nakwenda zangu si. Akanambia you okay? Nikamwambia I'm okay. Anambia so every day Sunday, Saturday, Sunday, if you want to come in this area, come. I give me the permission to come to see what you. Nikamuuliza sasa hao wanaopiga hii bunduki hawa inakuwaje? Akaniambiaje hawa mimi nawauzia risasi. Sasa ninavyowauzia risasi, bunduki ndo za kwangu mimi. Sasa ninavyowauzia risasi, wanapotumia zile risasi walizonunua, mimi ndo ninafanya biashara.
Biashara
Lakini bunduki ni mali yangu. Hata kama kwao huko watakuwa nazo bunduki hizo ni za kwao, lakini shabaha nalenga kwangu.
ya kwao.
Nikamwambia ah, so just like that. Nikamwambia je, mimi kama mimi nikitaka kutumia hivi vipi? Akanambia no, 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 you don't have a permit. Hii ni special kwa watu wenye bunduki. Wewe una bunduki, hujajiandikisha kama una bunduki.
Bunduki.
Nikamwambia okay brother.
Wewe njoo tu, wewe unaangalia fresh. Nikamwambia okay. Sio Babu Seif, nikaanza kurudi zangu, nikapita pale getini huyo, nikatoka mpaka barabarani. Kutoka barabarani nikaenda paka nikatafuta nyumba yangu kule. Narudi pale nyumbani, yule mjomba naye ananiona dirishani. Jioni hiyo inakwenda saa 12:30. Hey Abdul, where you come from? Naambia mimi nilikuwa kwenye Gani Club. Gani Club? You are the member of Gani Club? Nikamwambia no, I'm not a member. How do you get in? Naambia just I was talking to the people, I get in. Yeah, you are very clever, you are crook. Eh? Nikamwambia no, I'm not a crook, Mr. Jalal. Naambia okay, you love gun? Naambia yes. Oh, okay. So you see, this time today, when today? Naambia today is Saturday. Saturday. Naambia yeah. So me, I'm going town. Me and my wife and children. There is a celebration there at home. There is a ceremony.
Yeye anaenda mjini na mke wake.
Kuna ceremony kule, kuna kama harusi fulani. Yeah. Ah, unakwenda kule, sasa inakuwaje? Ambia mimi nakuacha. Nitarudi usiku hapo. Nitarudi usiku. Anambia ah, poa, hamna maneno. Katoka tena akaingia ndani. Au sio bwana? Siku ile alinigea automatic. Hii siku ya pili ukaenda kuniletea kiji bebe gani, yani kinaingia risasi sita ile round ile. Alafu watumbukiza sita unafu.
Mafungo.
Enda kaniletea hicho kijibunduki, ananiambia this is a gun. Anything you going to protect yourself. Nikamwambia okay, thank you mashallah. Nikachukua nikaingiza ndani. Sasa nimetoka kule nikaingia ndani kwangu. Ah, zimebaki kete tatu. Kesho Jumapili itakuwaje? Nikasema ah, wacha litakalokuwa wacha liwe. Sio. Nikatoa kete zangu mbili nikatengeneza, au sio? Mimi nilikuwa mtu wa kupiga bati.
Mm.
Nikatengeneza pipe yangu, nikatengeneza foili.
Kavuta.
Manake unatembeza mende, wenyewe wanaita chase a dragon. Yaani kumfukuza dragon, manake ule unga ukiweka kwenye foili ukiuchoma hivi unakuwa unatembea hivi. Unaweka mistari, waleta hivi mpaka ukifika hapa mwisho waugeuza.
Mstari.
Upeleka huku mpaka ukifika huku waugeuza, waleta huku, au sio? Sasa inakuwa unamfukuza dragon. Chukua stick St. Peter Stega Cent yangu navuta, nimetulia ndani. Peleka peleka mpaka nikawa niko fresh, nikabakisha kete hii moja. Nikasema haya, itakalokuwepo kesho Jumapili tutajua na 400 yangu mfukoni.
Matatu kesho.
Kesho Jumatatu na 400 yangu mfukoni, poa tu. Kweli kaa kaa kaa, hajarudi. Mimi natembea tu nje na nadumisha ulinzi, naenda kuchungulia kwenye mabanda yangu ya kondoo kondoo kule nini. Maanake pia wezi wanakuja mpaka kule makaladi.
Mm.
Wanaweza kaja hata na gari, maanake wezi wengi kule wanatembelea na magari. Mimi nadumisha ulinzi, mimi nakaa sehemu za siri siri za kujificha fi. Maanake wasije wakaja wezi wakakugumia. Baba wakikugumia ujua na kupiga kamba, waweza wakakuua au wakafanya lolote. Sasa ukae ile kujirahisisha, unakaa unajificha.
Kujiachia.
Maanake sehemu yenyewe iko kule brother. Nyumba hapa, nyingine kule. Maanake si shamba baada ya shamba, shamba badala ya shamba. Yaani huyu mwenye eka 5 akimaliza hizi eka 5 anaanza mwingine naye ana eka 7, ana eka 10, nyumba yake iko katikati ya shamba. Sasa ni shamba badala ya shamba.
Shamba.
Nimetulia, nimechukua bunduki yangu, nimejirodi, nimetulia, najificha hapa mara pale. Mabangi kule nyuma kuna kisadolini kile cha yule yule mjomba. Mimi nikaenda nikachota furushi langu na mule mule kuna pakti za Rizla mle kaweka, nachukua pakti natoa toa toa toa, namrudia namfungia namwekea vile vile. Mimi kama natengeneza bangi tunavuta. Inafika mpaka saa 5:30 usiku hajakuja. Sita kasoro.
Ajaja.
Naona BMW inakuja. Yeye anatembelea BMW M3 Motorsports. Huyo na mkewe na watoto wake wawili. Natokeza kule na mimi natokeza kwenye kichochoro kile. Ndio na anamfungulia geti anaingia ndani. Ingia ndani nafunga geti. Huyo anaingia zake ndani. Abdul, everything is fine. Naambia just is fine. Nikimcheki yuko tilalila. Unaona huyu Muislamu gani huyu?
Ashika msaafu alafu anakunywa. Yaani kumbe zile siku zote ninavyomuona anavaa mashati humu, au sio? Sefu ana matatuu humu kibao, eh.
Hatari.
Yaani anafunga kama hivyo, anafunga, yaani ana machata kibao.
Machata kibao yani.
Mtu sijui kanyongwa kaning'inia hivi, sijui huku kifuko cha hela, sijui huku 26, sijui yani ana matatuu ya ajabu. Ilikuwa zile siku zote ujue namwangalia kiuogaoga, si bosi wangu, simwangalie vizuri, ana matatuu mpaka humu, unaona humu kando masikio, humu ana matatuu. Humu matatuu ya namba mpaka humu, ona humu. Yaani akifunga macho hivi akilala ndo haya matatuu unayaona, lakini akifungua macho uone.
Na bwana.
Si akifunga hivi sina kwa mboni imefunga hivi, ndo unaona ile namba 26 humu, kaichora 26. Lakini